Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo ni moja kati ya wasanii wa kitambo sana, walisha trend sana hapa Bongo kutokana na baadhi ya vibao ambavyo waliachia kama Binti Kiziwi, Jini na nyingine kibao. Huyu hapa ni Z Anto. So kitu ambacho amekifanya bwana Z Anto ni kwamba amezungumza na vyombo vya habari nchini Tanzania, ambapo amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na wasanii tofauti tofauti ikiwemo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa kwa upande wa Harmonize bwana Z Anto amezungumza vitu ambavyo ni very inspirational na ni vitu ambavyo kweli tunaweza kusema kwamba ni fact, hata wewe mwenyewe pia ukisikiliza basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize kweli hivi vitu ambavyo Z Anto amezungumza ni vitu vya kuigwa kutoka kwa Harmonize. Na huyu si mtu wa pekee ambaye amezungumza vitu hivi positive kuhusiana na Konde Boy. Ni kwamba wasanii wengine kibao wameshawahi kuzungumza vitu vyao tofauti tofauti. Kwa mfano, nataka nikutajie kama listi ya wasanii wawili kwanza ambao wameshawahi kumzungumzia positively Harmonize. Kwa mfano, alishawahi kuzungumza vizuri tu, kama unakumbuka vizuri ni kwamba huyu hapa ni Joseph Haule ambaye ni alishawahi kuwa mpaka mbunge wa Morogoro ambaye anakwenda kwa jina la Professor J, kama watu wengi sana wanavyomfahamu J wa Mitulinga. Ni kwamba Professor J bwana alishawahi kuzungumza vitu kuhusiana na Harmonize kipindi anafanya interview pale Times FM, ambapo alisema kabisa kwamba Harmonize ni kijana ambaye anafaa kuigwa, kusapotiwa na kupewa pongezi kwa moves ambazo amekuwa akizifanya. Sababu ya kusema hivyo Professor J ni kwamba Harmonize bwana tokea atoke, ni kwamba alikuwa hana pesa nyingi, lakini still alikuwa anaonyesha support kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanahitaji msaada. Kwa mfano kipindi hicho Harmonize ameshaanza kutoka, ni kwamba alikuwa akisupport watu tofauti tofauti. Kama unakumbuka vizuri kuna story ya Director Kenny ambaye naye pia alikuwa na ndoto za kuwa director mkubwa tu hapa Tanzania. So moja kwa moja Harmonize alimpa nafasi hiyo na kumuunganisha na Diamond, akamnunulia vifaa na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize baada ya kutoka katika lebo ya WCB, ni kwamba Harmonize alikuwa akiendelea kufanya kazi zake za kimuziki na alikuwa bado hajajijenga kiuchumi yeye mwenyewe. Baada ya kulipa madeni na vitu vingine kama hivyo, alikuwa bado hayuko stable kabisa kiuchumi, lakini tulimuona Harmonize akiwa anaanzisha mpaka mambo ya Konde Gang mgahawa, akiwa anawalisha baadhi ya watu ambao wanaishi katika mazingira magumu jijini Dar es Salaam, mateja na vitu vingine kama hivyo alikuwa akiwalisha bure. Lakini ukiachana hilo pia vile vile Harmonize alikuwa akigawa sana pesa, yani event za Harmonize kugawa pesa zilikuwa ni nyingi sana, yani alikuwa akigawa pesa randomly kwa watu randomly popote pale anapokutana nao. So hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Harmonize japokuwa yeye mwenyewe bado alikuwa maskini, lakini bado alikuwa anagawana na watu wenzie na maskini wenzie. Yani hayo yalikuwa ni maneno exactly nimekopi kutoka kwa Professor J wakati anafanya interview pale Times FM. Lakini pia vile vile ni kwamba Professor J alizungumza akasema kwamba kutokana pia vile vile ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi, kwa sababu Harmonize amekuwa akikutana na vikwazo vingi sana, lakini bado alikuwa anapambana navyo na anazidi kumove na anazidi kufanya vizuri. Kwa mfano, kama unakumbuka vizuri ni kwamba kipindi Harmonize alipotoka Wasafi alianzishiwa fitina za hapa na pale, alipewa deni kubwa, lakini bado akalipa na akaendelea kufanya vizuri. Ukiachana hilo, kuna skendo nyingine kibao amekutana nazo kipindi kile cha moja kati ya media, moja kati ya vyombo vya habari au waandishi wa habari walijaribu kumchafua. Kama unakumbuka kipindi kile cha kipindi cha wakina Juma Lokole, ICU pamoja na Maimartha, walivujisha audio za Harmonize ambapo alikuwa amekasirishwa sana na vitu hivyo na watu wakaanza kumjaji vibaya, lakini still akaendelea, akapishana na hiyo issue, akaendelea tena vizuri tu katika game yake. Lakini pia kulikuwa kuna ile skendo ya kudate na Paula kipindi yuko na Kajala, bado akamove nayo, walizania watamshusha, lakini bado Harmonize akazidi kumfanya mazito zaidi na ngoma zake zikaendelea kufanya vizuri. Lakini pia vile vile kuna video pamoja na conversation, video chafu za Harmonize pamoja na conversation za aibu pia zilivujishwa, lakini bado hiyo haikuwa sababu ya kumstopisha Harmonize kufikia ndoto zake na kuendelea na maendeleo mazuri katika game ya Bongo Flava mpaka leo hii. So ukiachana hayo ambayo ameshawahi kuzungumza Professor J, pia vile vile 20% ameshawahi kuhojiwa hivi karibuni tu, na nilikuletea hiyo update katika channel yetu kwamba alimzungumzia pia positively Harmonize. Yeye alizungumza kwa upande wa professionality zaidi, yani katika swala zima la professionalism.
Kitaalam. Ukirudi katika kazi ambayo anafanya Harmonize ya kuwa kama msanii, 20% alisema kwamba Harmonize ni mtu ambaye ni mtunzi mzuri, yani katika watunzi bora hapa Tanzania basi Harmonize na yeye pia ni mmojawapo. Ukizungumzia watunzi bora, Harmonize ni mmojawapo, na hiyo ni kitu cha kweli kabisa. Harmonize ana uwezo wa kubadilisha ngoma yoyote ile ya Kiingereza ikawa ya Kiswahili on the spot. Kwa mfano pia vile vile anaweza kubadilisha ngoma zake ambazo zimeshatoka akazifanyia remix na vina vikawa vimetulia na melody ikawa imenyoka. Kwa mfano ngoma ya Kwangwaru ambayo alimsifia Magufuli ilikuwa ni ngoma pendwa sana ambayo yeye mwenyewe tu aliamua kuifanyia remix na utunzi wake mule ndani na mashairi yaliwavutia watu wengi mpaka rais mwenyewe. Na hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilimfanya Harmonize awe karibu sana na Magufuli, the late rais aliyepita wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kama unakumbuka vizuri, Harmonize alifanya Ushamba remix na miondoko ambayo ametumia mule katika Ushamba remix ambayo alifanya na Naira Marley. Naira Marley style yake ya mziki na ngoma ya Ushamba ilikuwa ni tofauti, lakini Harmonize alibadilisha style yake on the spot, akawa analuka na zile melody za Naira Marley za Kinigeria na ngoma ilikuwa ni kali kweli kweli. Ukiachana hiyo, kuna ngoma ya Mangakiwe juzi tu hapa, ngoma ya South Africa ama piano, lakini Harmonize pia aliibadilisha faster tu Mangakiwe akaimba kwa Kiswahili, na watu waliipenda sana na imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo ilikuwa na mafanikio makubwa sana kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Lakini sasa hivi huyu hapa si mwingine bali ni Z Anton. Bwana, kama bado uko na mimi mpaka sasa hivi bwana, umetisha sana na kuja kudondoshia bomu hilo hapo ni kwamba Z Anton amemsifia Harmonize bwana kupitia interview ambayo amefanya hivi karibuni. Hebu msikilize kidogo hapa.
Harmonize katika watu ambao wanasema ni mfano bora pia Harmonize ni mmoja wapo. Harmonize ni mfano mkubwa sana kwa nani, kwa vijana wengi. Ingawa tuna mifano mingi ambao watu
Yeah, so hayo ni maneno ambayo amezungumza Z Anton, lakini hakuishia hapo. Sio tu kwamba amesema hivyo, lakini amesema pia, ameelezea vizuri tu kiundani kwa nini amesema hivyo kuhusiana na Harmonize. Hebu msikilize kidogo hapa Z Anton akiendelea kumsifia Harmonize.
katika mataifa ya wenzetu, lakini hapa kwetu si Bongo Fitna ndio imetawala zaidi.
Bongo Fitna.
Bongo Fitna ukiachana na manager fulani pengine ana mawe yake na hela zake, anajuana na presenter fulani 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 huko, mwisho wa siku ile hali ya kutoka tu ndio sababu ya kupotea kwako yani. Sasa hivi vitu tumeviona mara nyingi mara nyingi kwa wasanii wengi tofauti tofauti. Sawa, kuna watu wanapotea kwa sababu ya kuachana na management zao wengi. Tanzania maximum nadhani Tanzania tuna asilimia
Yeah, so hayo alikuwa ni maneno ya busara kabisa ya Z Anton akiwa anaizungumzia hiyo situation ya Harmonize baada ya kujitoa. Watu wengi sana walizania kwamba atapotea, lakini bado anaendelea kufanya vizuri.
kubwa sana kwa nani, kwa vijana wengi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile ukiachana hilo, maoni yamekuwa ni mengi, lakini nataka na wewe pia kwanza nimekupa nafasi hii uweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.